Nao ili kuweza kuchangia kwa wote, kama sio kwa pesa, hata kwa watu kuja kutuona. Yeah.
Umejisikiaje baada ya mashabiki licha ya mvua kujitokeza kwa wingi na mmeweza kukamilisha lile lengo? Nyinyi kama wachezaji mlitarajia watu na watu wamejitokeza, mmewapa burudani.
Kwanza tunawashukuru sana kwa sapoti zao, maana licha ya mvua kuja, lakini wao wameendelea kubaki na sisi, manake wana mapenzi kiasi gani. Tumeshukuru na umeona kabisa tamasha lilivyoenda limeenda vizuri. Wote watu waliokuja hapa wamefurahi kwa pamoja, kwa mapenzi na kuwapenda makaka zetu Alikiba na Samatta. Kwa hiyo mimi naamini ni kitu kizuri, na next time Mungu akipenda tutakuwepo tena.
Uliza acha kucheka cheka.
Sawa, umepata nafasi ya kucheza kwa dakika chache ambazo umezipata, pengine upinzani ulikuwaje, lakini pia kukutana na wachezaji tofauti tofauti kutokea timu tofauti, mnakutana mnacheza kwa pamoja, ilikuwaje?
Kiukweli kocha Julio anaga mechi rahisi, kwa hiyo alikuwa anatuambia tuende tukaishinde mechi. Kwa hiyo kama wao walikuwa wanajua ni charity tu, sisi tuko zaidi ya charity, sisi tumekuja kuchukua kombe.
Oh.
Nado bwana, kuna mtu mmoja bwana anakaa kule Goba amenituma, na nikiangalia naye mpira unajua anaonekana kukulalamikia sana. Anataka niwasilishe hili jambo. Anasema Idi Nado ni mchezaji ambaye yeye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha niweke wazi na watu wengi.
Lakini unaulizwa na watu wengi pia. Yes.
Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga. Watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azamu nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Maanake tunasikia msimu ujao Idi Nado anaweza akacheza Jangwani.
Labda hapo hapo nikukatishe hapo hapo, nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa, kwa nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemee sasa kumuona pale Azam bado au anaweza katoka kaenda sehemu nyingine?
Tegemea, tegemea, tegemea.
Nado amalize.
Godi, ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Champion. Oya huyu. Wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue. Huyu hatari
Nani?
Huyu babako nani?
Eh?
Babako nani?
Si wasili babangu wasili.
Wasini.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo mengine.
Babako afanye nini?
Babangu afanye jambo winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule kwingine.
Suleiman.
Hii.